Namna ya kukutana na msaada wa Mungu kila siku. Tulikuwa tunaangalia namna gani unaweza kukutana na msaada wa Mungu kila siku. Tukisema kukutana na msaada wa Mungu kila siku, maana yake Mungu anakusaidia kila siku. Kila siku unapata uzoefu wa msaada wa Mungu. Ninakuombea katika jina la Yesu. Ukawa ni ushuhuda wako Bwana. Nasema ukawa ni ushuhuda wako. Ukawa ni ushuhuda wako. Somo haliwezi kuja hivi hivi. Maana yake it's prophetic. Very prophetic. Inaonyesha namna Mungu atawasaidia watu mwaka huu. Kipimo kimoja unapata 100. Sema hilo ni fungu langu. Sijakusikia. Sijakusikia. Unaweka kipimo kimoja Isaka pale Gerari, alafu Mungu anakupa vipimo 100, 100 fold. Huko ni kusaidiwa na Mungu. That's very powerful. Unaweka fitofito mbele ya maji, alafu wanazaliwa wanyama wa namna hiyo hiyo. Sema hilo ni fungu langu. Sema kwa sauti, hilo ni fungu langu. Unaenda kwa Farao, hauna kitu, anachukua mke wako. Mungu anamtokea, anamuonya, anamwambia ili ufunguliwe toa sadaka, alafu unatoka pale tajiri wa fedha, dhahabu. Sema hilo ni fungu langu. Yeah, sina maana kwamba ukamwachie mtu mke wako. Ila ninachomaanisha kwamba utapendelewa. You will be favored. Yes. Unatoka kwenye mikono ya Wamisri, alafu wanakupa kile unachotaka, alafu unawateka nyara. Sema hilo ni fungu langu. Mimi mwenyewe ni fungu langu. Kwa hiyo kama unaongea kwa udhaifu, mimi mwenyewe ni fungu langu. Nani ambaye hapendi? Nani hapendi kusaidiwa na Mungu Bwana? So, namna ya kukutana na msaada wa Mungu kila siku tumezungumzia jambo la kwanza, kuwa na uhakika na ujasiri wa jumla kwa Mungu na neno lake, hatuna haja ya kurudia. Mbili, Mungu kupa mtu mwenye ufunuo wa neno la wakati kwako na hali inayoendelea kwenye maisha yako. Tatu, kufanya kile alichokuitia kufanya. Nitaelezea kwa kifupi hapo kama dakika 10, alafu then nitaendelea. Sasa hapa naomba mnisikie vizuri hapa. Watu wengi tumekuwa tukipata changamoto kadha kadha kwa washirika kadhaa ambao utakuta mtu anauliza maswali wakati ilipaswa kuwa ni jambo la kumkalisha kwenye madhabahu yake na Mungu, ili angalau apate ile conviction ya ndani, apate uhakika wa ndani. Naomba msikize vizuri. Maisha ni ya thamani sana kuyafanyia kamari. Kwenye maisha usifanyie kamari. Usifanyie kamari maisha yako, ninachomaanisha. Ukitaka kuoa, hakikisha unaoa kwa conviction ya ndani. Usibeti. Usiulize watu. Roho yako ina ushuhuda. Biblia inasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kumbe iko. Si sawa? Ipo. Iko wapi? Iko kwenye moyo wangu. Kwa hiyo inaweza ikaamua. You are the child of God. Wewe ni mtoto wa Mungu. Refuse to be entangled. Refuse to be confused. Kataa kuchanganywa na mambo. Kuna amani Yesu alikuwekea ndani ya moyo wako. Na amani aliyokupa haitokei duniani. Na hiyo amani na akili ya kutosha inaweza kufanyia maamuzi. Amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Ndiyo mlioitiwa, uliitiwa hiyo amani. Tena iweni watu wa shukrani. Maana ulipaswa kuwa ni mtu wa kushukuru kwa sababu lazima uamuliwe na amani iliyoko ndani yako. Kwa nini unachanganywa na mambo? Unapaswa ndani ya moyo wako kupata uhakika wa jumla ya kwamba this man anaweza kuwa mume wangu. Full stop. Hutaki mtu mwingine wa kukuambia. Hutaki mtu mwingine wa kuanza kumuuliza ni mwenyewe sio mwenyewe. No, una Roho Mtakatifu ndani. Ifike level ambayo kama ni kijana wa kiume hausumbuliwi na muonekano. Unajua ukija kuoa ndio utakuja kutuambia kwamba muonekano ulikuwa hauna umuhimu sana kwenye ndoa. Ya kwamba unamuona mtu alafu ndani ya moyo wako sema yes, huyu ni mwenyewe. Unataka kufanya biashara. Unataka kufanya biashara. Inatokea kwenye ushuhuda wa ndani. Hii ni yenyewe. Na hata kama mawimbi yakija unaikomalia kwa sababu imetokea hapa ndani. Am I communicating? Kata ile hali ya kutikiswa tikiswa, kata ile hali ya kukaa njia panda. Wakati uko hapo nasikia neno la Mungu. Come on. Mtu Hana mahusiano mazuri na Mungu, hawezi kuwa mume wako mzuri. Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 8 anasema Paulo, hatuwezi kufanya jambo lote kinyume na kweli, bali kwa ajili ya kweli. Mtu atusamee. Hatuwezi kufanya jambo kinyume na kweli, ila tunachokiweza tu ni kusapoti kweli. Kweli haihitaji kutetewa, kweli inajitetea, kwa sababu kweli iliingia kaburini peke yake, haikuwa na mtetezi, haikupigiwa makofi, lakini kweli ilifufuka. Kweli haina mtu wa kuitetea, kweli inajitetea yenyewe. Kwa hiyo kama Mungu anasema usifungwe nira na wasioamini kwa namna isiyo sawasawa, maanake usivuke mipaka kimahusiano na mtu asiyeamini. Kweli inajitetea. Mtu mmoja aliyekumfuata Bishop Dag akamwambia hivi, this book is very old. This book is very old. It is out of date. Why? This book, hii Biblia imepitwa na wakati, imezeeka mno. Hii Biblia inawakataza wachumba waanze kukutana kimwili. Hii Biblia ni ya kizamani, yale mambo yalikuwa ni ya kizamani. Mchumba wako ni mtu uliyempenda, kama umempenda kwa nini usilale naye? Okay, Bishop akamwambia, since umeona kwamba Biblia imepitwa na wakati, basi ipe muda. Baada ya miaka mitatu, sijui ilikuwa ni mitatu mingapi, mchumba wake akampiga kibuti. Akamwacha. Alipomwacha akarudi kwa Bishop analia, nimeachwa, nimeachwa. Bishop akamwambia haijawahi kupitwa na wakati. Biblia ikwambia usifungwe nira na asiyeamini. Yaani manake usihangaike na mchumba ambaye hajaokoka. Hajapitwa na wakati. Inaelewa. Usitupambie sisi. Usiseme harusi maua, tuipambe maua. Unatupambia huyo. Lakini hajaokoka ila nachompendea. Unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Hajaokoka ila nachompendea. Unamaanisha nini? Alo, ndoa zinavunjika, ndoa zinashindikana. Nilikuwa nasikia clip moja tulicheka sana na mke wangu jana. Askari mmoja anamwambia hivi, anamwambia mwenzake, inawezekana pasiwe na matatizo kwenye ndoa, kwa kumkemea kidogo, inawezekana pasiwe na matatizo kwenye ndoa. Akasema yes no. Akampeleka kwa imagine, inawezekana. Anambia yes sir, no sir. Sasa kule duniani wana yes na no, na ndoa zinavunjika kweli. Sasa wewe umezaliwa mara pili, usianze kwamba kwani mchungaji ana shida gani, mbona ameniambia ataokoka? Think twice. Wewe sio mwokozi wa ulimwengu. Kuna mmoja alimwaga damu yake mara hii. Usio mstaarabu sana zaidi ya neno. Wala usikae na sisi hapo naomba rikarararara rikararara, afu kinuka hapo unafanya maamuzi fulani hivi ya kipekee ya kufunga mwaka. Tunaweza tukaomba tukaruka juu, lakini haturuhusiwi kuvuka kwenye mpaka wa neno. Yaani maana yake tunachokiomba kinakuwa na nguvu ndani ya mapenzi ya Mungu. Sasa nisikize kwa makini. Nilisema jana, Mungu hawezi kumsaidia mtu kwa ukubwa na ukamilifu kama yuko kwa eneo lake la kusudi. Kwa hiyo fight kumwomba Mungu ya kwamba Mungu nipande kwa eneo langu la kusudi, nifanye kufurahia maisha haya nikiwa ndani ya kile ambacho umenitia. Nipe mme atakayenisaidia kuliishi kusudi langu. Nipe mme tutakayeishi naye ndani ya kusudi. Wengi wamekosea, lakini Yesu nisaidie nisije nikakosea. Nipe mtu wa kusupport kilichoko ndani yangu. It's very important. Haya ndio maombi ya kujiombea binti zangu. Nipe mume atakayenipeleka mahali mpakusudia Bwana. Nipe mtu atakayenisupport. Nipe mtu ambaye atakuwa msaidizi wangu wa kunisaidia kutimiza kusudi la kuishi kwangu. Na Mungu ana watu fresh wengi. Nilitume hiyo clip kwamba msifunge nira na watu wasioamini, watu wamenitukana sana. Tukana sana. Tukana. Na namshukuru Mungu ile video imeshaangaliwa na watu kama 100,000. Kwa hiyo imeshakimbia Tanzania. Wamenitukana mno.
Nimetukana matusi ya kutosha. Kuna wakati nikifungua hivi, unajua ukuu bwana, ukuu usikilize kwa mbali, utakuta unatukana matusi. Mtu mmoja akamtagi mwenzake akamwambia, njoo msikie mchungaji mjinga, sijui kuona mchungaji mjinga kama huyu. Imagine. Kisa hapo nimesema kwamba ni ujinga kwa Mkristo kuolewa na mtu ambaye hajaokoka. Na nisikilize, wengine Bwana Yesu ameshatuandaa. Yaani ukifanya hivyo mimi nafurahi. Na hatubadiliki. Watu wanafikiri wakitutukana naweza tukabadilika. Hatufanyi kitu kinyume na kweli, ila tunafanya kitu ndani ya kweli kwa ajili ya kweli peke yake. Kwa sikiliza, tunaweza tukaomba mpaka tukagaragara. Ukitaka kutoka kwenye mpaka wa neno la Mungu unayeumiza maisha yako. Unaweza kuepuka counseling ambazo hazina umuhimu. Nisikilize kwa makini. Akina mama mlioko mahali, wanawake mlioko mahali hapa ambao unamwamini Mungu kwamba utaolewa na uliwahi kuolewa ukaachika. Listen, huwezi Mungu, nisikilize. Mungu, nitumie lugha gani? Mungu si mtu ambao unaweza kumreinforce unavyotaka wewe. Mwezi huu, Baba, ninaomba iwe mwezi huu. Listen, Mungu hayuko hivyo, hayuko cheap. Unajua unaposema Baba, ninaomba kama we ni Mungu wangu kweli, isivuke mwezi wa 6, unakosea. Maswala ya kuoa na kuolewa usiyafanye hivyo. Yana mambo mengi mle ndani yake. Ukiona hajaja huyo mtu ujue pana mambo mengi Bwana anayafanya. Acha kufanya viapo wala acha kufanya hivyo vitu, wala usikae kanisani, usiombe, usifunge kwa sababu ya kutafuta mme. Utaumia moyo. Naomba ni address hili jambo kwa sababu limekuwa kubwa kidogo. Utaumia moyo, utavunjika moyo. Najua kuna desire kwa mwanamke ambaye alishakaa na mwanaume, kuna desire fulani ya kukaa na mwanaume unaitamani iwepo. Lakini hiyo desire huwezi kuleta kimwili. Lazima ije sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ukitaka kimwili ni kuhakikishia utalala na watu. Kuna wenzako kadhaa wamekuja mahali hapa na walishinda ile kanisa kwa sababu ya ile eneo tu peke yake. Ni mwanamke ana miaka 40, nakwambia hivi, mimi siwezi kuishi bila kulala na mwanaume. Na kuprove maneno yake, kiongozi wa zoni akamkuta mbaba amelala chumbani kwake. Yaani mnafanya ibada ya zoni, alafu mtu mnaimba naye kabisa, hainuliwe Bwana wa mabwana, hainuliwe ametenda mema. Kiongozi wa zoni anaingia kuchukua Biblia hivi chumbani kwake hivi, akuta mzee mmoja amepiga usingizi, yuko mle. Yeah. Listen, hatuwezi kufanya kitu nje ya kweli. Tunafanya kitu kwa ajili ya kweli. Mtu mmoja akasema dhambi ya uzinzi ni kadhambi kadogo kanahangaikiwa. Oh. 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 Haya ni changamoto. Kanahangaikiwa. Lazima tuwafundishe watu vitu vya juu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ukifundisha vitu anakereka sana. Yuyu. Mnazungumzia vitu vya kawaida kawaida. No, jamii kidogo ina chaos. Jamii ina shida na kuna kelele zinaendelea kwa mioyo ya watu ambazo tusipozisaidia zinawafanya watu wanaruka juu. Yeah. Na sasa washirika wengi wako kama popcorn. Ukaweka kwa flampeni, top, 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 top. Usipokaa vizuri unaondoka wote. Waondoka wote. Ndo kanisa tunalo sasa hivi. Wanaondoka wote. Nenda kaangalie. Simu ambazo zinanijia mara nyingi ni kwamba mchungaji, nipate mtu. Sasa hilo jambo huwezi kulisukuma kwa akili zako. Ni kidogo la kaugumu kwa sababu huwezi ndo pale utaanza kuvuka mipaka. Utaanza kuvuka mipaka. Ni vizuri Bwana akaleta jambo. Na hata kama wanadamu wakasema limechelewa, litakuja na baraka yake. Ni vizuri Bwana akaleta jambo. Mimi naambia the time of God is the best time. Muda wa Mungu ni muda mzuri kuliko aina zote ya mida. Unakumbuka ulivyokuwa unanisumbua 2021? Unakumbuka ulivyokuwa unanisumbua mchungaji? Vikao vingi. Pastor, tuna mazungumzo.
Pastor, tuna mazungumzo. Unasemaje mchungaji? Bwana ameniambia mwaka huu. Bwana amemwambia mara kadhaa miaka miwili iliyopita. Eh? Lakini angalia God's time inakuja na product kamili, inakuja na mazingira kamili. Sense vitu rohoni vitakusaidia sana. Too desperate mpaka anaanza kufrustrate majira ya Mungu. Nisikilizeni kwa makini, kuna vitu vilikusudiwa vitokee ndani ya majira fulani, ukivihangaikia kwenye siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano utateseka. Naomba nirudie statement yangu, ni ya muhimu sana. Kuna vitu ni vya kimajira, ukivitaka vitokee Jumatatu sio Jumanne, utauacha wokovu mapema. Viko kimajira, yaani kuna vitu vitapita season fulani, hata miezi minne, mitatu, sita mbele, miaka mitatu mbele, ndio kinatokea. Inasema mtavuna kwa wakati wake. Ingekuwa kwa wakati wangu, nani apendi mshirika afanikiwe kwa wakati wake? Kwa maana yake swala la jambo kuchipuka kwenye maisha ya mtu ni jambo la wakati wa Mungu. Sema Mungu, naomba unisaidie. Naomba sema kwa sauti kubwa. Yes, Mungu akusaidie. Kuna wadada wanaumia mpaka hawezi kuomba. Akienda mbele za Mungu hivi, Mungu taolewa lini? Mpaka kila kitu kina block. Alafu akija kanisani akahesabu wanaume 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alafu anaanza kujihesabu na wenyewe. Unaanza kumwona, njoo kanisani, takuja. Njoo kanisani, takuja. Muda wa Mungu unakuja. Na utakapokuja huo muda utakuletea baraka nyingi sana. Sema amen kubwa. Ninaomba msifanye haraka. Naomba msifanye haraka. Na leo nimekuja kuwashauri. Nimekuja kuwashauri kwa upendo. Don't haste. Moto ulioko kule ni mbaya sana. People they are struggling. Ni kwa sababu walifanya haraka. Wakamwambia Mungu nachelewa. Wakaambia Mungu mambo yako ni ya mzunguko mno, tuache. Sisi tuna haraka. Na akagundua kumbe hawakufanya haraka, wamechelewa zaidi. Amenipigia simu mwanamke fulani, ananiambia hivi, mchungaji nisaidie. Akasema mume wake amemwacha, ameenda kwa mwanamke mwingine. Roho Mtakatifu akaniambia muulize swali. Huyo mwanaume alikuwa ni fresh kwako, alikuwa ni mume wa mtu? Akaniambia alikuwa ni mume wa mtu. Alikuwa na watoto wangapi? 6. Okay. Okay. Nikamwambia kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Ameniacha mchungaji. Ulikuwa unatakaje? Inawezekana tuombe. Tuombe. Ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Uliingilia malazi ya watu katia unajisi, unapata matokeo yake. Nikuombee nini? Hakujisikia vizuri yule mama. Nikaambia hivi, ninyi mnataka tufanye wachungaji kama vile vibarua, vibaraka. Tumie lugha nzuri zaidi. Nataka wachungaji kama vibaraka. Unafanya mambo yako ya kijinga kijinga, alafu mchungaji njoo bariki hapa, weka neema. Mpo. Wow. Yaani mchungaji, yani nataka tumchukue Mungu hivi. Unafanya mambo yako yasiyo na Mungu, alafu Mungu anakuja kumwambia hivi, njoo, njoo, njoo. Put your grace here. Weka neema yako hapa tuende. Hiyo kitu haiwezi kwenda. Nikamwambia hivi, Bwana, uliingilia ndoa ya mtu. Nikamuuliza hivi, hivi watoto wa huyo baba wa yule mama wakiona baba yao anatembea na wewe, kwa akili yako na mtizamo wako wanajisikiaje? Akasema vibaya. Nikamwambia sasa hivi umeachwa, ameenda kwa mwingine, unajisikiaje? Vibaya. Na yule alijisikiaje? Vibaya. Nikuombeeje sasa? Nikamwambia hivi, nakuombea toba, utubu. Haya ndo maombi. Alafu kisha tubu, uwe na siri ya kuomba rehema, alafu achana na mume wa mtu. Walikuambia Waswahili, mume wa mtu achana naye, utajiletea laana ambayo haifai. Kufanya kile alichokuitia kufanya, kuwa mahali alipokuitia kuwa, kuwa mahali Bwana alichagua uwe, is a blessing. Mahali pako pa baraka ni nchi ya ahadi inaitwa Kanani.
So when you are there, Mungu atapigana vita. Ukiwa pale, Mungu atafukuza hao wageni. Ukiwa pale utapata maziwa na asali, lakini iwe kwenye nchi Bwana ameichagua. Tafuta mapenzi ya Mungu, lia garagara, mwambie Mungu, makusudi yako juu ya maisha yangu ni yepi? Mapenzi yako juu ya maisha yangu ni yepi? Mungu, nifundishe, nisaidie kwenda kwenye mapenzi yako, nifundishe kuyafanya mapenzi yako. Alisema Daudi, nifundishe kuyafanya mapenzi yako, Roho wako aniongoze katika nchi sawa. May your spirit lead me in the right land. Hii ndio jambo la kujiombea mara kwa mara. Jiombee kadiri uwezavyo. Nataka mjiombee kwa eneo. Niweke mahali pangu pa kusudi. Hata mume wangu anikute mahali pangu pa kusudi. Mke wangu anikute mahali pangu pa kusudi. Tukutane mahali pa kusudi. Mungu nisaidie. Lia hapo. Omba kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Omba mapenzi ya Mungu makamilifu juu ya maisha yako yafanyike. Omba makusudi ya Mungu, makusudi ya moyo wa Mungu juu ya maisha yako. Usilie Mungu akupe mme, lia mapenzi ya Mungu yafanyike juu ya maisha yako. Am I communicating? And you will be amazed. Utashangazwa. Utagundua kwamba ukimtafuta Mungu kwenye ile eneo, yeye ana fix yaliyobaki. Na hayo mengine yote mtazidishiwa. Sasa nyinyi mnakimbilia yale ya kuzidishiwa, mnaacha yambe ni meja. So ile eneo la kusudi niliwaambia jana linapaswa kuwa katika mfumo wa prayer point. Liweke katika mfumo wa prayer point, likae katika mfumo wa prayer point, liombe, liombe. Alafu kingine, kwa wale ambao mko kwenye familia, omba makusudi ya Mungu juu ya familia yako yafanyike moja baada ya jingine. Sijajua kama mmenielewa, lakini hiyo prayer point jiombee mara nyingi zaidi mwaka huu. Lia Mungu akuweke mahali sahihi. Lia Mungu akusaidie kufanya mambo sahihi. So nafikiri hiyo ndio jambo la muhimu jana ambalo nilikuwa nimeliacha. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Wangapi wameelewa mpaka hapo? Usibeti. Mlilie Mungu ufanye jambo sahihi. Ukae kwa eneo sahihi. So jambo la mwisho lilikuwa ni unyenyekevu. Ukitaka Mungu akusaidie ni unyenyekevu. Nisaidie kuandika hivi. Nina point kama 4. Unyenyekevu ni pale unapojua unamhitaji Mungu na watu wa Mungu. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Ni pale mtu anapojua nahitaji mkono wa Mungu juu ya maisha yangu. Ndo mtu atapiga magoti kuomba asubuhi, ndo mtu ataanza siku yake na maombi, ndo mtu ataimarisha madhabahu yake na Mungu. Ni pale unapojua moyoni ya kwamba pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Sema mimi si kitu pasipo yeye. Sema sijui chochote pasipo yeye. You are nothing without him. Wewe bila yeye ni zero kabisa. Yaani hata kama namba ziwe, nisikizeni, hata kama namba ziwe 1,000,000 unazihesabu, zikizidishwa kwa zero utapata zero. Bila Mungu, haijalishi ni kitu gani kimezidishwa kwa maisha yako, kinaenda kwenye equal to zero. Unyenyekevu ni kujua ya kwamba unamhitaji Mungu na watu wa Mungu. Unahitaji watu wa Mungu. Nini maana ya kiburi? Unapojiona wewe ni wa thamani sana kuliko wengine, that is pride. Na itaondoa msaada wa Mungu juu ya maisha yako. Unapojiona wewe ni wa thamani sana kuliko wengine, afu kaanza kuwadharau, kuwa ignore, kuona kama si wa thamani, utaondoa msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Hapa kanisani, waone wenzako tu, ukimwona vile kama anarudia rudia nguo, ninaomba tafadhali usimdharau. Usidharau watu. Unaweza kumwona mtu ukamwona ni wa kiasara sana, lakini kumbe ndo mlango wako wa kutokea. Usidharau mtu. Ukidharau mtu unacheza na mlango wako wa kuchomokea. Waheshimu watu. Hiyo ni hiyo hivyo ndio vitu ambavyo havijawekewa mkazo na wanadamu na ulimwengu na mifumo ya kidunia. Mifumo ya kidunia inasema hivi, kama mwenzako ana wigi na wewe una wigi, mdharau. Mifumo ya kidunia inasema hivi, kama mwenzako ana kucha zina rangi, huyu amekata amezitafuna. Mdharau. Waheshimu watu wote, wape heshima yao stahiki. Toka Mungu ameanza kunisaidia kupitia watu, ndo niliacha kuwatazama watu kama unavyotazama nje. Ndo kosa la Samueli. Kosa la Samueli, aliangalia watu kwa nje. Usidanganywe na muonekano wa nje ukaanza kudharau watu. Ana nini huyu? Eh? Ana kitu gani huyu? Anasaidia nini huyu? Una nafasi nzuri ya kiuchumi, usimdharau ambaye ana nafasi ya kiuchumi kanisani. Unaomba kuliko wenzako, usimdharau asiyeomba kuliko wewe. Unafunga mwenzako, kuna mahali waga anaishia, usimdharau. Hatujawekwa hapa tuishi kwa staili ya namna hiyo. Mheshimu kila mtu afu mpende kama alivyo. Nimesemaje? Mpende kama alivyo. Mpende kama alivyo. Ana sababu kwa nini yupo kwenye cycle ya maisha yako. Ana sababu kwa nini mshirika mwenzako. Ana sababu. Kwa hiyo sijioni wa thamani kuliko wengine. Alafu maisha anakamzunguko kidogo. Waga anapiga chenga. Waga anapiga chenga. Kuna watu, kuna wakati waga anasema hivi, huyu mtu angefanikiwa vizuri, wengine tungekufa. Kuna watu I tell you, akifanikiwa vizuri wengine mnakwenda. Kuna watu wako vile Bwana kashika mikia yao, wakiruka na shukia hapo hapo, wakiruka na shukia hapo. Kwa sababu akifanikiwa tu everything, asemtalia wengine mtaumia. Mungu akusaidie. Alafu kingine pia, unapoona unaweza sana kiasi ambacho hamuhitaji Mungu, hautaona msaada wa Mungu. Hiyo ni kiburi sasa. Unapoona unaweza sana kiasi ambacho hamuhitaji Mungu, that is pride. Hiyo itakusumbua na itakuletea shida. Sitaki utembee na hiyo. Hiyo ni mbaya sana. Naomba mfungue kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 16. Lakini Uzia alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka, hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake. Unaona sasa, jamaa alipopata nguvu akaasi. Alipopata nguvu akaasi. Alipopata nguvu akaasi. Isiwepo siku ambayo unahisi ya kwamba umhitaji Mungu, kwa sababu hiyo kitu itaondoa msaada wa Mungu. Ninakubariki katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa moyo wa unyenyekevu kwa jina la Yesu. Sema amen kama una imani. Tumemaliza siku yetu ya 12, tunaendelea mbele. Neema Mungu endelee kusaidia, uendelee kustahimili bila kuchoka kwa jina la Yesu. Wamngojao Bwana atapata nguvu mpya, utakwenda kwa miguu hawatachoka. Hautachoka kwa jina la Yesu. Hautazimia kwa jina la Yesu. Hautakata tamaa kwa jina la Yesu. Na kuombea uendelee kuongezeka nguvu tena za rohoni kuja mwilini kwa jina la Yesu. Mungu aushikilie mwili wako, usichoke kupita kiasi. Hata kwa wale ambao wanafanya mazoezi magumu, najua mazingira ya mwili wako hayakuruhusu, lakini Roho Mtakatifu akubebe kwa nguvu zake kwa jina la Yesu. Usichoke njiani kwa jina la Yesu. Usijaribiwe na chakula na vikakuweza kwa jina la Yesu. Lakini kadiri ambavyo tunaendelea na maombi ya mfungo, ninakuombea neema maalum ya kuongeza viwango vya kuomba kwa jina la Yesu. Viwango vyako vya ushirika na Mungu viongezeke kwenye mfungo huu kwa jina la Yesu. Unavyojenga msingi kwa ajili ya mwaka 2023, ninakuombea kwamba viwango vyako vya ushirika na Mungu vinaongezeka. Viwango vyako vya maombi vinaongezeka. Kiu yako ya kumpenda Mungu inaongezeka. Kiu yako ya neno la Mungu inaongezeka. Kiu yako ya ibada inaongezeka. Na kadiri ambavyo tunaendelea na maombi haya ya mfungo, kila mambo ambayo ulikuwa umemwamini Mungu atafanya yaanze kuchipuka moja baada ya mengine kwenye mfungo huu kwa jina la Yesu. Umebarikiwa jioni ya leo kwa jina la Yesu.